Mama mkwe, naomba usiniache. Ukiniacha mimi nitateseka, nitaangamia. Wewe ndo kimbilio langu ulobakia. Yaani wewe ndo kimbilio langu ulobakia. Naomba tu nisaidie, yaani pambana. Mimi ninavyojua kama ushaingia kwenye wokovu, huogopi chochote. Kwa hiyo mama, nakuomba, nakutia moyo, usiogope chochote. Hayo matisho tu anakutisha, imradi wakukatishe tamaa ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo mimi nitapotea bila wewe. Mimi nakutegemea sana mkwe wangu.
Yetu kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo na dada yetu hapa, dada Khadija. Dada Khadija amekuwa akihangaika sana na kiukweli anahitaji maombi yetu. Maanake matatizo mengi sana anayapitia huyu dada. Lakini ndio hivyo anakuwa anatoka anaingia kama na wasiwasi hivi. Tupo hapa kupiga naye story tujue juu ya mawili matatu, manake lawama zimekuwa nyingi sana kutoka kule ukweni. Dada, habari ya leo?
Safi, habari.
Habari kwetu sisi poa kabisa. Habari za nyumbani?
Nzuri.
Mbona leo mnyonge mnyonge alafu upo hapa? Kuna nini?
Mimi nipo hapa kwa mama. Niko nje tu hapa. Nimekuja kumgongea mama, hataki kufungua mlango.
Hataki kufungua mlango mama.
Eh.
Inakuwaje umekuja kumgongea mama? Kuna nini mpaka unaamua kumgongea mama?
Kwa sababu kuna misukosuko bado naipata. Yaani kama kuna mvutano baina yangu katika nguvu za giza na nguvu huku za Mungu. Kila nikisema niamke, kama lini tulipanga kabisa niende kanisani jana. Nilipanga kabisa niende kanisani. Ile natoka nashangaa naanguka hapo kwa wakwe zangu. Nazimia. Umeona? Hapo hapo tena wakwe zangu wanapigwa fimbo, wanapigwa fimbo hapo kwao. Umeona? Naona tu jamani, oh, wanalalamika maumivu. Umeona? Kwa hiyo mimi hawajanigusa, lakini walipigwa wale na walipigwa kwa sababu wananing'ang'ania mimi kunipeleka mimi kanisani, na kule kwenye mizimu kule hawataki.
Hawataki wewe uende kanisani.
Hawataki kabisa na wanaendelea kunisumbua.
Okay. Kwa nini umekuja kwa mama? Unakumbuka nini kilichokukimbiza kwa mama mwanzo?
Mwanzo nilikimbia kwa mama kwa sababu na ile mizukule, umeona, na vile tulivyogandishwa na mama Hasani. Nikaona tu bora niondoke, na mume wangu akanichukua ndo akanipeleka kasa tukae huku mpaka mamako atakapokubali kutoka katika hiyo hatua yake ya uchawi.
Kwa nini ulikimbia sasa baada ya kuwa misukule imetolewa pale? Kwa nini basi usirudi? Kwa sababu misukule imeisha sasa.
Mimi siwezi kurudi kule kwa mama kwa sababu yeye mwenyewe bado hajabadilika. Sawa, ametolewa mizukule ndani lakini bado hajabadilika.
Haya, upo hapa kwa mama, inakuwaje sasa hujaingia ndani?
Mama kanikatalia kunifungulia mlango. Na mimi kikubwa kilichonileta hapa nimerudisha mkoba wake.
Mkoba wake.
Wa uchawi.
Wewe una mkoba wa mama wa uchawi?
Alinipa kipindi hicho tunafanya shughuli zetu, lakini sasa hivi mimi nimeshaukana kabisa habari za kichawi. Ndio maana nimekuja hapa kugonga nimrudishie tu mkoba wake.
Kule ukweni wanakuambia wewe hutaki kurudisha baadhi ya vitu, unasema utakufa. Kama umerudisha mkoba wa mama, hivyo vitu ambavyo hutaki kurudisha ni vipi?
Yaani hapa nataka nirudishe mkoba kwa sababu bado kuna vitu vingine vipo ndani ya tumbo langu. Umeona? Huu mkoba wa kawaida nirudishe bado, lakini vile vitu ambavyo vipo ndani ya mwili wangu vinatakiwa pia vitolewe, imradi nikae sawa. Lakini naona kama kuna mvutano, nasumbuka, yani sauti za ajabu ajabu zinanijia, mizukule ambayo ilobaki kule, maana sukule haijatolewa yote. Kuna mizukule mingine ilibaki. Kwa hiyo pale kwa mama, umeona?
Pale kwa mama.
Kuna mizukule mingine ilibaki. Kwa hiyo ile pale yani wananisumbua na ile mizukule inanisumbua. Kwa ina maana kwa mfano hichi kitu nikikitolewa humu na wale watakuwa uhuru wanavyodai wenyewe.
Na kwa nini sasa mkoa anasema wakikwambia utoe hivyo vitu unasema wewe ukitoa utakufa? Kwani vina nguvu gani?
Hivi vitu vina nguvu, na kule sinilipewa kutokana na masharti, wakasema mimi mtoto wa mizimu, kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimepewa yani kimasharti, kwa hiyo haiwezekani kutoka kirahisi rahisi.
Na labda kuna masharti gani ili hivyo vitu vitolewe? Kwa sababu wewe mamako mkwe alisema anataka kupeleka kwa mchungaji. Ndio hivyo naona hata kwa mchungaji kwenyewe kunakuwa tatizo. Kwanza ili vitolewe hivyo vitu ni nini kinahitajika?
Yaani hapo wao wenyewe kule kwenye mizimu kuna vitu wataniweka, kuniweka nitavinani, nitaharisha au nitavitapika. Ehe, ndo natakiwa hivyo vitu vitoke. Sasa tena niambiwa nitaharisha hata mwezi. Sasa hebu angalia binadamu tu wa kawaida uharishe mwezi, si ndo kifo kinanijia? Ndio maana napinga, bora niende kanisani nikaombea vitoke, hata yani vitoke bila kupata maumivu mimi. Lakini kusema wakanitoe Kiswahili Swahili, nitapata maumivu makali sana.
Na kwa nini sasa usiongozane nao kama hivyo? Mchungaji kwanza alikuja?
Mchungaji alikuja.
Jana jioni alikuja kwa niaba kabisa aniombea avitoe hivyo vitu, lakini alipofika tu mchungaji nashangaa kazimia.
Yeye.
Kazimia mchungaji.
Kwamba wewe una nguvu za kumzidi mchungaji au nini?
Sio mimi. Yaani vile mchungaji anavyo, kwa sababu unajua swala kama hili tulikuwa tumeliweka wazi. Tumekosa toka mwanzo, tungejua hata media tusingeita kuliweka hili swala wazi. Kwa hiyo kumbe tumeliweka swala wazi, wanajua, wamesikia. Kwa hiyo siku hata mchungaji alivyokuja, wakajua kiuchawi wao, wakawa wamemzunguka, wamemzimisha.
Okay. Kule ukweni mkwe analalamika kwamba kuna fimbo. Hebu tuelezee kwanza kuhusu sakata la fimbo. Sakata la fimbo limeingiaje?
Yaani mwenyewe nimeshangaa na sikujua kabisa kama haya mambo yatakuwa namna hiyo.
Ni nini kilitokea mpaka ikafikia muda wa fimbo?
Sasa mama yeye ananing'ang'ania twende kwa mchungaji, mchungaji aitwe hivi na hivi. Sasa yale maneno maneno wanaona kero wao. Wanasikia, unajua kwa mfano hata sisi hapa naweza tukakaa tuwaone, kumbe wao washatuzunguka na kuja kutuangalia sisi tunachokifanya. Wana nguvu ya ajabu ajabu kama nini yani.
Na labda kuhusiana na fimbo, ilitokea lini na ilikuwaje, na wewe ulikuwa wapi wakati fimbo zinakuja?
Mimi nilikuwepo lakini mimi sikuguswa hata kidogo.
Lini?
Toka juzi usiku kitu kama hicho kilitokea swala kama hilo. Umeona? Kweli naona watu wanahangaika pale, fimbo tunachapwa. Sasa mimi mbona siwaoni kama wanachapwa? Ndio hivyo.
Kuuliza kwamba kwa nini wachapwe wao, ukaambiwa kosa ni nini mpaka wao wachapwe wewe usichapwe?
Mimi nilichoambiwa kosa kubwa, mama mkwe anavyotaka mimi kunitoa katika ushetani kuniingiza kwenye wokovu. Hilo ndo kosa lake kubwa na familia ile, ndo maana wanapewa adhabu.
Ina maana hata wewe unajua kwamba huko ulipo ni kwenye ushetani.
Naamini hivyo. Huko nilipokuwa mwanzo kuna ushetani, lakini bado na mimi nataka kutoka huu ushetani, lakini bado kuna mvutano. Yaani sielewi.
Kinachoonekana ni nini kule kwa mkweo? Unamuona ana dalili gani mkweo?
Yaani mkwe wangu kwanza kashanichoka kwa vituko, kwa sababu sio fimbo tu. Unakuta labda asubuhi wameamka wanakutana na kinyesi pale mlangoni, mara ndani wanakutana sijui na damdamu. Jamani vipi ndani kuna mtu kapasuka? Hakuna. Yaani hivyo, yaani anasumbuka mamangu mkwe, anapata shida.
Anakuchoka wewe. Amekutamkia maneno yote labda kusema mabaya au labda kufukuza?
Mtu hajanitamkia, lakini vitendo vyake tu unaweza ukavijua kabisa kama hapa mimi mama mkwe kashachoka.
Okay. Na hapa kwa mama labda, kwa nini mama hataki kufungulia?
Mimi mwenyewe nashangaa. Anasema oh, tena alivyoniona tukafunga mlango anasemea dirishani. Wewe si unajifanya mjanja, hangaika nao. Nikamwambia mama mimi sikuja hapa kuelewana na wewe wala ni mimi kuja kuletea tu mikoba yako. Sitaki, yani hiyo nataka ubaki naye na utaendelea kubaki nayo tu. Kwa hiyo hata simuelewi lengo lake mama yangu mimi, yani sijajua kwa kweli.
Tumeshaongea na mama yako mkwe. Yeye anachosema sababu kubwa anachoona tabu ni kwamba wewe umekuwa ukibadilika, unakuja huku kwa mama yako mara nyingi. Labda huwa unakuja kufanya nini?
Yaani mama mkwe kitu ambacho hasichokijua, mimi nakuja huku kwa mama sio kama nataka ile uchawi, hapana. Mimi kuna mizigo ndo namletea mama akae na mizigo yake. Mimi sitaki huku anakotaka yeye. Ndio hilo kusudio. Sasa yeye labda anawaza mimi nakuja huku kwa mama mkwe, kwa mamangu mzazi kwa sababu nichukue nani sijui mauchawi, hapana. Mimi narudisha mizigo yake.
Nakwambia uonyeshe msimamo, unakuwa kama unataka huku hutaki.
Ndio hivyo, mimi mvutano kwa kweli upo. Yaani mvutano nikisema ni labda nipange kabisa nifanye hivi, lakini usiku nakuja, watu wanakuja, wananijia, yani wananitisha ndugu mtangazaji, yani sina tamani sasa hivi yani.
Kwa nini unataka kuacha uchawi? Wewe kama wewe.
Hauna faida. Yaani tumefanya sana huo uchawi toka bado mdogo mpaka sasa hivi. Hauna faida. Maisha tu yanazidi kudidimia, maisha yanazidi kuwa magumu. Yaani hapana, mimi sihitaji, yani sihitaji tena kwa kweli.
Hutaki tena. Mamako mkwe ana wasiwasi kule, wewe unasema hutaki, kisa tu nataka umng'ang'anie Juma. Right, kama singekuwepo Juma, wewe ungeendelea na mambo yako ya kichawi. Kuna ukweli wote hapo?
Hamna kweli wowote. Mimi hata kama asingekuwepo Juma, hata nisingekuwa na mume yoyote, swala la uchawi sio zuri. Kwa hiyo mwenyewe nimekaa nimefikiria, kwanza jamii inanisema vibaya, watu wakiniona wananikimbia, watoto, yani kwa kweli maisha nilokuwa naishi sio mazuri. Na ndio maana nataka nitoke kabisa huko nilipopotea, nirudi katika njia iliyokuwa sawa.
Labda umejaribu kuombaomba msaada hapa na pale hata kwa watu wengine ambao sio mama yako wala mama mkwe.
Nilijaribu kwenda kuomba msaada kwa huyo yule mama ambaye kama mnamkumbuka jamani, yule mama Salama ambaye mwanzo kwa nilikuwa na mnanga yule mama. Kweli nilikuwa na mnanga kweli, lakini nikaona wakati mwingine yule mama akiwa anaongea vitu vya point, nikaenda nikamwambia, akasema wewe subiri, umeona hapo mimi nitakusaidia tu wala usijali. Ndio hivyo alivyoniambia.
Mama Salama naamini sana mambo ya kichawi naye, lakini si unalijua hilo?
Sasa mimi ndo nataka nimwangalie atanisaidia kwa njia ipi. Kama atanisaidia tena kwa njia ya kichawi inabidi mimi nimkatae. Mimi sitaki tena huko walipo wao.
Kumbuka Salama ni adui yako na yule mama anaonekana ana mambo mambo fulani. Huoni dalili hiyo kwamba atakuja kukuharibia wewe?
Huyo Salama kweli alikuwaga adui yangu, lakini sasa hivi hayupo kwanza. Kwanza hata anitishi huyo Salama. Kama alikuwaga adui yangu basi ya mambo yalishapita na alishajua kosa lake, basi mimi nimemsamehe tu kiroho safi, hamna shida.
Mahusiano yako ya wewe na Juma sasa hivi yapoje kwa haya yanayowatokea, na vipi wenye kupigwa pale fimbo na Juma yumo?
Juma ndio yumo, yani I say, mimi yani kila kitu naona kama kinaniendea vibaya. Yani jamani kweli ndugu mtangazaji, kweli ukisikia jamani yule mtu kajinyonga, msione labda kajinyonga kwa nini? Jamani shida za dunia zinamfanyisha mtu ajinyonge. Sasa kwa mtindo huu unafikiri mimi ndoa yangu ikiharibika, nikiwa hivi na yumba yumba, unafikiri hatua ya mwisho itakuwaje? Sasa naiomba isifike hiyo hatua. Umeona? Naomba kabisa isifike hatua. Mume wangu mimi bado nampenda.
Ila yeye anasemaje sasa? Yaani mnapoishi kwa sasa hivi, maana mwanzo ulituambia mnagombana gombana sana.
Yeye bado ana mashaka yale yale tu. Kugombana tunaendelea kiukweli. Kugombana na hilo tukio lilotokea nasema yote kwa sababu nakaa na huyu mwanamke. Kwani anamwambia mama kwani nikiachana na huyu mwanamke kwani hivi haya mambo yatatukuta kweli? Ndio hivyo. Anajiuliza maswali yani hapati jibu.
Okay, ongea na mama labda atakusikia atakufungulia mlango.
Mama Khadija, mama yangu, nakuomba nifungulie mlango nirudishe hiyo mikoba yako. Nateseka. Yaani nateseka. Kwanza mimi mama, unafikiri Juma haya, Juma kashazoea madhaifu yangu. Leo Juma akija kuniacha unafikiri mimi nitakuja kuolewa tena na mwanamume mwingine? Sitakuja kuolewa na mwanamume mwingine kutokana watapata hofu. Lakini Juma mwenyewe kaishazoea madhaifu yangu.
Okay, labda una neno lolote la ziada?
Neno la ziada kwa mama mkwe, mama mkwe naomba usiniache. Ukiniacha mimi nitateseka, nitaangamia. Wewe ndo kimbilio langu ulobakia. Yaani wewe ndo kimbilio langu ulobakia. Naomba tu nisaidie yani pambana. Mimi ninavyojua kama ushaingia kwenye wokovu, huogopi chochote. Kwa hiyo mama nakuomba, nakutia moyo, usiogope chochote. Hayo matisho tu anakutisha, imradi wakukatishe tamaa ya kunisaidia mimi. Kwa hiyo mimi nitapotea bila wewe. Mimi nakutegemea sana mkwe wangu.
Okay.